Bajaji yenye thamani karibu milioni 7 na kitu. Mshindi wa pili akapata pikipiki yenye thamani kama ya milioni 2 na laki 5 hivi. Kwa hiyo utakuta kama milioni 9 hiyo na laki 5, lakini mshindi wa tatu nakumbuka alipata kama milioni 1 na mshindi wa nne akapata laki 5. Kwa hiyo tulikwenda hivyo kwa ule mwaka wa kwanza. Zawadi zetu zile zilikuwa zimerange kama kwenye milioni 11 zile zawadi za siku ya mwisho. Lakini bado tulitoa vifaa vya michezo kama alivyosema mzee Malengo hapa kwa timu zote ambazo zilishiriki, timu karibu 36 kwa ile awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili mwaka 23 tena tukafanya vivyo hivyo, mashindano yale yalichezwa na baadaye tuligawa zawadi. Mshindi wa kwanza nakumbuka alipata guta lile la miguu mitatu la kubinua hivi kidogo lenye thamani kama ya milioni 9 hivi. Mshindi wa pili akapata tena bodaboda yenye thamani kama ya milioni 3, na mshindi wa nne alipata milioni, mshindi wa tatu alipata milioni 1 pamoja na pea ya jezi, pamoja na mshindi wa nne akapata laki 5 pamoja na pea ya jezi pamoja na mpira mmoja. Zawadi hizi nazo vile vile zilirange kwenye kama milioni 12 hivi, 13 kwa mwaka 2023. Sasa 2024 ndio funga kazi ambayo na sisi ndio tunamalizia hapa, kwa sababu tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi, Mungu akipenda, mwishoni mwa mwaka huu wa fedha atakapofika Julai, tutaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ndani ya chama pamoja na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo mwaka huu wadau mbalimbali walijitokeza kusema tuboreshe hizi zawadi kidogo ziwe kubwa ili yetu ipate kuwa na mvuto. Kwa hiyo zilijitokeza karibu timu 28. Pale mwanzoni tulitoa vifaa vya michezo kwa timu zote zile, lakini hivi sasa tuko kwenye hatua za mwisho kabisa za ligi yetu ile. Naomba niwape taarifa wana CCM wenzangu, ligi yetu imekuwa ligi kubwa sana, sio tu hapa Mafia bali kwa maeneo haya ya mkoa wa Pwani hakuna kitu kama hicho kilichowahi kufanyika katika mkoa wa Pwani, hata wilaya moja. Makofi mengi kwetu. Hata mikoa mingine wewe nenda kaulize ulize huko, wanafanya shughuli hizo, wabunge, madiwani na nini, lakini bado haijafikia kiwango hiki cha kwetu. Kwa sisi mwaka huu mshindi wa kwanza atapata gari, makofi mengi, atapata gari aina ya Keri, sawa, yenye thamani ya milioni 14. Makofi mengi. Mshindi wa pili anapata guta la miguu mitatu lenye thamani ya milioni 9. Kwa hiyo ukichukua 14 ukijumlisha 9 unapata milioni ngapi? 23, au sivyo? 23. Lakini mshindi wa tatu atapata bodaboda yenye thamani ya milioni 3. Inakuwa ni shilingi ngapi hizo? 26, sio? Mshindi wa nne atapata milioni 1. Sawa, eh? Pesa taslimu inakuwa milioni ngapi? 27. Kwa hiyo tumetoka kwenye milioni 12, 13 mwaka wa kwanza na wa pili, tumedouble hizo zawadi mwaka huu kutokana na nini? Kutokana na mwamko na msisimko. Lakini sisi hapa Mafia ni kwetu. Kwa hiyo lazima tuwawezeshe vijana wenzetu. Bahati mbaya wengine wote wanakuja kugombea hapa, ukimuuliza kijijini kwenu wapi, kijijini kwenu umefanya nini, twende tukaangalia vijijini kwao walichofanya, kwa sababu sio wengi wenye origin hapa, si ndio ndugu zangu eh? Makofi mengi. Kwa hiyo tumeboresha na tutafanya hivyo na karibuni wote tarehe 26 kwenye fainali ya Kipanga Cup pale Kilindoni. Kwa hiyo huo ni upande wa michezo, ilikuwa ni eneo dogo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Eneo jingine ambalo na sisi tulishiriki kama chama, inawezekana likawa halipo kwenye ilani, lakini kwenye nadharia ya kawaida ya binadamu na kila mmoja wetu hapa anapata msiba, au sivyo? Na